Ndugu. No. Pepe.
Kwa kwema?
Safi kama kawaida.
Salama tu.
Ndugu yangu, una changamoto gani?
Naam ndugu.
Mbona mazingira sielewi, afu umekaa peke yako?
Sijui hata nianzie wapi ndugu yangu. Kiukweli maana hapa nilipo kichwa kimeshavurugwa sana.
Una shida? Shida nini?
Da, ni bora ingekuwa ni mimi, ningeona kidogo na afadhali. Ni mdogo wangu yule wa mwisho anaumwa sana ndugu yangu.
Shida nini?
Ni maradhi tu ya kawaida, kwa sababu siwezi sema kitu gani, kwa sababu tujaenda hospitali. Nimempa panado tu mpaka sasa. Nashindwa nianzie wapi au nifanye nini niweze kupata pesa kuweza kumsaidia. Nimekuja maeneo haya ili niweze kutafakari nini nifanye. Lakini pia sio vibaya, nimefurahi wewe kufika hapa kwa sasa. Kama unavyojua hali yetu ya biashara kwa sasa ni ngumu, na sina kitu chochote ambacho kusababisha mimi nipate pesa au mtu yoyote wa kuniazima pesa zaidi yako wewe, na ninajua kwa sasa hauna pesa, lakini akijaribika kitu, ndugu yangu pale nyumbani una redio.
Ni kweli.
Mimi nilikuwa naomba tuiuze hiyo redio ili iweze kusaidia matibabu ya mdogo wangu, alafu mimi nitarejesha nitakapotulia, nitatafuta pesa nitanunua, nitakurejeshea.
Ndugu yangu,
Naam
yaani unavyoniona hapa nimekaa kimya, yaani hata mimi pia ili swali linaniumiza kichwa. Na ukija kwenye upande wa biashara kweli kwa mwezi huu kwetu sisi ni mgumu sana, kwa sababu nimeenda mara kadhaa vijijini kufuatilia mazao, bahati mbaya nimefeli kama hivyo, ila sasa na matatizo yanatukuta kama hivi, yaani hata sielewi nafanyaje. Na unavyosema kusaliwa, sawa, tatizo limejitokeza tu zile redio, lakini linaweza likajitokeza lingine, tunafanyaje?
ndugu yangu, kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hata muda huu mimi kupata wazo la tuuze redio tumsaidie mdogo wangu ili apone, ni mpango wa Mwenyezi Mungu pia. Mungu ana makusudio katika kila jambo.
Ni kweli. Basi sawa, kwa sababu wahenga wanasema wana kauli yao wanasema kwamba uhai hautafutwi wala haununuliwi, lakini kitu kinanunuliwa. Sawa, ila mimi nahitaji kitu kimoja. Hiyo kauli yako ya kwanza uliyoiongea kwamba baadaye ukija kupata pesa utanirudishia, naomba iwe yaani iwe hiyo hiyo.
Sawa
Na basi hamna taabu, wewe baadaye ukipata muda njoo chukua pale nyumbani.
sawa, nashukuru sana.
Haya, mimi niko home.
Ah, sawa ndugu.
Ehe. Bwana wewe.
Vipi ndugu yangu?
Njoo, hakuna cha njoo.
Ngoja basi. Kwani mimi mwizi?
Nilikuwa nakutafuta sana.
Unanitia aibu sana mtaani.
Nakutia aibu. Yaani mtaani kote hapa watu yani wanasikitika matendo yako machafu unayoyafanya.
Tabia chafu, mimi naiba.
Bora hata ungeiba.
Kwa hiyo afadhali niwe mwizi.
Yaani umri wako wewe huo wa kusimama na binti barabarani kweli?
Ndio hilo tu.
Kwa hiyo hilo zuri, si ndio?
Ehe. Hebu nakusikiliza.
Naomba nisikilize kwa makini. Juzi kuna mtu kaja kuniletea taarifa zako kwamba kakuona uko mtaani hapa umesimama na binti zaidi ya watatu.
Eh? Hivi ndugu yangu, huyo mtoa taarifa wako unamwamini zaidi?
Namwamini. Akaniambia nije kukukanya, tabia hii sio mzuri. Nikasema kama kweli umeanza tabia hiyo wewe achana nayo, haifai. Kwa sababu umri wako na matendo unayofanya ni tofauti. Umeelewa? Unavaa vizuri, unapendeza. Yaani kukuvaa vizuri maana yake ni kujistiri. Kwa hiyo unapojistiri basi stiri na tabia zako. Hivi leo wewe unapovaa, unaposimama na binti barabarani, hao watoto wadogo hao wanajifunza nini kwako?
Hebu sikiliza nikwambie ndugu yangu. Hivi hili tunda limeumbwa kwa ajili ya nani? Nijibu kwanza.
Kwa hiyo kama limeumbwa kwa ajili yetu sisi wanaume, lile uliweka nyumbani lina kazi gani?
Ile ni tunda, achana nalo. Nimekwambia ya nyumbani, achana na ya nyumbani.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Alafu kitu kingine, sawa, usikalili. Yaani unakaa tu kama ndoo ya maji, unaenda unachotea maji, unarudi hapa hapa. Mzee mwenzangu, hebu jaribu kwanza kumchunguza huyo anayekuletea hizo taarifa,
Mimi sina mashaka na huyo mtu.
kwamba huyo ndo mleta taarifa, ndo mleta taarifa wako kwenye maisha yako.
Yuko sahihi kabisa, kwa sababu nisikize vizuri, yuko sahihi kwa sababu rate kama angeniletea taarifa ya mtu mwingine ningesema ni kweli, lakini kaniambia wewe, na isitoshe nakumbuka ile tukio la shemeji la kusema kwamba humwachie hela ya kula, nikajua moja kwa moja ndio unakotekeleza, yani unakoteketeza hela zako wewe. Halafu mimi nikaanza kutetea, kumbe mkosefu ni wewe.
Sikiliza sasa nikwambie, hebu habari ya shemeji yako sijui na nini, achana naye. Hebu tuongee ya kiume basi, sijui umenielewa.
Mimi nakusikiliza.
Vitu vingine tunafanya kama burudani tu, mzee mwenzangu.
Ah, sawa sawa
Siku moja moja unajisaulisha na wewe unafanya kama wenzako, unaona maisha yanaenda.
sawa sawa, basi ametabu ndugu yangu, kwa sababu mimi kama nimekushauri, unaona wewe basi ufanye kazi.
Au unaonaje? Ushauri wako ni mzuri, nimeupokea. Umeelewa? Nimeupokea. Kwa hiyo
Shemlaji kwema?
Safi, poa.
Salama za wewe?
Salama mzima.
Uko poa wapi tena?
Afadhali tu nimekuona shemeji.
Kumekucha. Ehe, kulikoni?
Yaani alivyonifanyia ndugu yako, ah, sio poa.
Manunguniko ni mengi, kitu gani kakufanyia?
Anaondoka aache hela ya kula, aache hela ya sabuni, yaani anaondoka mwanaume amekuwa kama mwanaume tu.
Labda nikuulize kitu. Wewe na yeye mlichaguliana kwamba mlichaguliwa au nyinyi wenyewe mlipendana na wenyewe?
Alinipenda mwenyewe.
Na wewe ulimpenda.
Eh.
Ulizika na hali yake. Si ndio?
Yaani acha tu shemeji.
Ulizika na hali yake.
Nililizika
Sasa changamoto kubwa ni nini kama hali yake unaijua? Na mpaka sasa yuko wapi?
hata najua aliko. Yaani nimechoka hapa nakwambia sijala tangia asubuhi.
Basi sawa, hamna shida, mimi nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. La shika itakusaidia kwa siku mbili.
Da, asante shemeji.
Naye kila kitu kitakuwa sawa.
Da, sawa.
Okay, sawa.
Ah, asante.
Okay.
mambo uko poa mrembo, za kutoka siku ile.
Poa. Fresh. Nzuri.
Ah, naona unazidi kung'aa tu mtoto, unazidi kupendeza tu, yani unaumiza roho yangu inafanya pa pa.
Kawaida yangu.
Ehe, vipi ile issue yetu?
Hivi wewe mwanaume, nikwambiaje ili unielewe?
Eh?
Unataka niongee au unataka niongee kilugha gani ili uelewe? Unataka niongee Kiingereza au Kichina ili unielewe?
Sasa ukiongea Kichina, Kiingereza, mimi nikiongea Kilugha tutaelewana kweli? Inabidi uongee Kiswahili tuelewane.
Aya, sawa. Tuseme unaelewa Kiswahili. Niongee mara ngapi ili uelewe?
Sawa, uongee mara ngapi mara ngapi, ila mimi nakuhitaji, unanielewa?
Sasa wewe ulikuwa unavyojiona una haja kutoka na mimi?
Yamekuwa hayo tena?
Wewe una adha kutoka na mashangazi, una adha kutoka na mtoto mzuri kama mimi.
Yamekuwa hayo.
Ndio hivyo.
Sio kweli, mimi mwenyewe sina hadhi ya kutoka na mishanga. Kila kitu kinakuwa sawa
Una hela ya kunitunza mimi wewe?
sana, sio kidogo.
Iko wapi? Nikikusearch humo mifukoni, mifuko mitupu, hamna chochote.
Sio kwamba kusachiana.
We baba, huyu nani?
Huyu mtu
Eh? Ah, nakwambiaga kila siku kama wewe hujatulia, na ndio maana uniachie hela ya kula nyumbani kisa huyu eh? Wewe hivi hujui kama ni mume wa mtu? Unasimama naye tu barabarani eh? Hujui? Sasa subiri nikuonyeshe. Sikiliza wewe mwanaume wewe.
Shida nini?
Unajua unanidharau sana. Nimekuchoka ujue.
Umenichoka mimi?
Unajua nimekuchoka.
Umenichoka? Mimi ndio nimekuchoka zaidi.
Nimekuchoka sana.
Umenielewa? Nimeshakuchoka zaidi.
Ndio unasemaje?
Nasemaje?
Eh, kama umenichoka mimi ndio unasemaje?
Kuanzia sasa hivi hapa unavyoona kwenu na kupeleka.
Hey, niko tayari.
Upo tayari eh?
Mwanaume gani ufadhiliki wewe?
Mwanamke nisikilize, unaongea sana.
Mwanaume malaya, wanafunzi wewe, sijui watoto 2000 wewe. Yaani hapo ndo mzima hata hujielewi wewe.
Alafu sasa mwanaume hawezi kuwa malaya, mwanamke ndo malaya.
Mm.
Mimi natongoza.
Eh.
Eh.
Sasa mimi niko tayari sasa.
Upo tayari eh?
Eh.
Nikupeleke kwenu.
Twende.
Nikupeleke kwenu.
Twende.
Ah, tuondoke.
Twende.
Twende, twende, twende.
Ah, Abi huyo.
Ah, poa.
Mambo vipi? Kwema?
Kwema.
Ndo naishi hapa kumbe?
Eh,
Du.
karibu.
Asante, sio hapa.
Karibu.
Wow, nimefurahi kukufahamu. Pia nimefurahi kukuona kwa mara nyingine.
Karibu.
Nilikuwa napita pita hapa, nimefika maeneo yale nikaona mwanamke si ndio yule mrembo wangu. Nimefarijika sana. Na mara ya mwisho nakumbuka tulizungumza kuhusu lile jambo letu na ukanipatia mawasiliano, lakini kwa bahati mbaya kila nikikupigia sikupati, upokee simu yangu, sijui kwa nini.
Sio kwamba sipokei simu yako, unajua niko busy sana, alafu kingine huku kwetu Uswahilini, unajua mtandao unasumbua sana,
Ina maana hata message call pia uzioni?
sizioni.
Sawa, sio mbaya, inawezekana pia ikawa muda huu ni wasaa mzuri pia katika ile jambo letu. Je, waweza kunipatia jibu kwa muda huu?
Sawa, mimi nahisi kama ni ndoto hiki kitu, maana siamini kabisa.
Basi ngoja tupime. Hizi ngapi?
Niko macho ni mbili naona, sioti, lakini naona kama ni ndoto.
Ah, basi hapo wote.
Siamini. Ni kweli unanipenda?
Anapaswa uamini hivyo.
Mi nakupenda sana.
Wow, nimefurahi kusikia hivyo, na mimi nakupenda, nitakupenda na nitaendelea kukupenda. Okay? Haya, ubaki salama.
Bye.
Okay.
Hodi, hodi.
Karibu.
Vipi shemeji, kwema?
Ah, kwema vipi shana subiri.
Safi, hali vipi?
Aza huko.
Kwema, hali vipi?
Kwema, mbona bila taarifa?
Bana, kweli bila taarifa, lakini bwana nimemleta dada yako.
Tatizo.
Matatizo ni mengi.
Ehe.
Siwezi kuhadisia yote. Ila ninachokifanya kwa sasa hivi nimeamua kumleta. Sihitaji hela.
Wala sihitaji mahali yangu irudi. Nimeamua kumleta, sihitaji tena kitu chochote.
Sawa, tutaongea basi.
Ah, haina shida. Ah, poa.
Unakimbia nini?
Samehe.
Nikusamee nini?
Nisamehe.
Hivi wewe binti kumbe sio mwelewa eh?
Alinipata mwenyewe, mimi sijafanya chochote, alinipata mwenyewe, alinipata mwenyewe.
Nani alikufuata mwenyewe? Nani alikufuata mwenyewe?
Nisamehe.
Siku ile nilikwambiaje?
Nisamehe, usinifanyie chochote, alinipata mwenyewe.
Nakupa onyo la mwisho.
Ndio, nisamehe, alinipata mwenyewe.
Iwe mwisho na mwanzo. Kitu nitakachokuja kukufanyia, nitakuja kukuondoa duniani.